Nilizaliwa Rufiji bana. Lakini miaka siwezi kuikumbuka mimi miaka. Miaka itakuwa mtihani sana kwa sababu muda mrefu sana. Nilipozaliwa mpaka nakuja kwa 62 napatika uhuru, nimeshakuwa na akili yangu. Niko Dar es Salaam, kwa lilivyo itakuwa ngumu kujua miaka ya kuzaliwa kwa kuwa miaka mingi ishanitoka kwa kuwa nishaisahau, siwezi kuelewa.
Ukijikadiria unahisi utakuwa na miaka mingapi?
Miaka inaweza kuwa kwenye 80. Hiyo ya kukadiria inaweza kufika 80 kwa kipindi cha sasa hivi. Ninavyofikia kwa miaka leo naweza kufika hata 80. Nafika.
Umezaliwa katika familia ya watoto wangapi na labda mzee alikuwa anajishughulisha na nini?
Mzee alikuwa anashughulika na kilimo tu, hana shughuli nyingine kilimo.
62 umesema ndio ulienda Dar es Salaam. Mlikuwa watoto wangapi kwanza?
62. Watatu.
Watatu. Wewe wangapi?
Mimi ndio watatu. Watatu tu tulizaliwa watatu. Wanaume watupu watatu. Lakini hao ndugu zangu wote wamefariki. Wawili.
Shule ulianza mwaka gani?
Mimi shule sikusoma, nilisoma shule za kujitolea tu bwana. Mzee kanifanyia uone sana kwa ilivyo sikuweza kuendelea kusoma. Ndio nikaja Dar es Salaam kwa mjomba kwa sababu ya kutaka shule. Unajua wazee wa zamani wa huku pwani walikuwa kidogo wakorofi, wazito. Hawapendi wewe kwenda usoma shule. Wanapenda wewe usome Kiarabu tu basi.
Lakini Kiarabu umesoma vizuri.
Kidogo tu. Kwa kukuta sikukuwa na mapenzi sana ya kukosekana kusoma Kizungu. Sasa kufuatana na kusoma Kizungu ndio nilikuwa nimekipenda sana kwa sababu ile swala nalirudia. Hata Mwalimu Umari Sotero alisema, huyu mwanao bwana hawezi kusoma Kiarabu kwa sababu na maana anadili sana Kizungu. Inawezekana ikabidi kama ilikuwa Kizungu ndio ninachokipenda. Mwalimu Umari alikuwa ndio mwalimu wangu. Sasa Mwalimu Umari alipokuwa mwalimu wangu akamwambia mzee, huyu bwana Kiarabu bwana hakipendi sana, itakuwa tiani. Nikatoka mimi shamba huko nikaja zangu Dar es Salaam kwa mjomba wangu. Anaitwa Sadi Kasim Matimbwa. Ndio nikaishi kule mpaka nikawa napata pata vibarua, naendelea na shughuli zangu kama kawaida, lakini kulala nilikuwa nalala kwa mjomba.
Kazi yako wakati ukipata sasa 62 umeenda Dar es Salaam. Mtu elekeze kwanza, sisi wengi wetu ni watoto.
62 sijaanza kazi, nakaa tu kwa mjomba mimi. Nakula na niachia pesa.
Kazi umeanza mwaka gani?
Kazi mimi nimeanza katika nafikiri nilikuwa nafanya kazi kwa marehemu Haidari Kariakoo pale kama kwenye 80 hivi. 80 kusema ukweli, au tuseme kama ni 80 wakati mama amefariki 71.
Wakati nakuja huku kuna moja kati ya rafiki zangu nilimwambia nakuja huku, akaniambia ambaye amepata nafasi ya kukufahamu kidogo. Anasema Mzee Mpili anakaa Rufiji lakini Dar es Salaam yote yake anaijua vizuri sana. Yaani sio mgeni. Hamna atakapoweza kumpoteza.
Na kujua Dar es Salaam
Hebu tuhadisie Dar es Salaam ya mwaka 62 ilikuwaje?
ilikuwa hamna kitu, mapoli mengi sana, nyumba ghorofa zilikuwa hamna. Ghorofa sasa hivi ndio zipo nyumba zimejengwa, lakini kwenye miaka hiyo nakwambia ile Kariakoo yenyewe peke yake pale kulikuwa na majani matupu, majani mengi sana. Kuna sehemu zingine walikuwa wanakaa mpaka Boko kule kule, wanatoka mtoni Boko, ule mto wa chini ule walikuwa wanakuja mpaka Boko kule. Walivyo utakuja kukuta karibuni karibuni tu kumekuja kuchangamka Dar es Salaam wakati wa Mzee Hassan Mwinyi itakuja kuchangamka, lakini wakati wa Mwalimu Dar es Salaam pole.
Wewe una watoto wangapi? Na bibi yupo?
Mimi mtoto wangu alibakia huyo wote, wengine wote wamekufa sasa. Bado huyo huyo tu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyo Ramadhani hapa.
Ana miaka mingapi?
Huyo hapo naye. Huyo ndio mwanangu mimi sasa. Huyo mwanangu mimi. Ila huyo ana watoto wengi wanafika 6 au 7. Kadhaa sana. Lakini mimi watoto wenyewe wengine wameshakufa. Kwanza mwingine amekufa muda mrefu, hata yule Ramadhani alikuwa bado kuzaliwa. Alikuwa bado kuzaliwa.
Pole sana.
Amekufa, mimi mama yake nilikuwa naye mpaka nikampeleka Muhimbili, akafa mtoto kule kule Muhimbili. Ile mimba ikakorofisha ikaharibika akafa. Lakini kwa tumbo la huyo ningekuwa na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Naona hiyo. Lakini sasa hivi ndio abakia huyo huyo tu. Sina tena, ila wajukuu ndio wako wengi, ni sasa huyo dada yake sijui akawacha wawili sijui. Nafikiri kitu kama hichi.
Enzi za ujana wako ulikuwa unafanya kazi gani, labda mwaka gani, utuhadisie kidogo katika kazi za
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kawaida tu, kawaida. Kwanza hasa sana mimi nimefanya kazi ya usalesman katika maduka kwa marehemu Haidari Kariakoo nimefanya sana. Kwa babu Jiwa mtaa wa Jamhuri na Samora nimefanya kazi.
Mwaka gani?
Naona Kariakoo mwaka 71 alipofariki mama niko pale. 71 mama amefariki, mimi mama yake huyo amefariki mama yangu mimi mwaka 71, bibi yake mwaka 71 ndo amefariki mimi mama yangu.
71 ndio imekufa mamangu mimi. Niko Uhuru nafanya kazi Raia Bazaar. Raia Bazaar pale kulikuwa na maredio, kamera, viatu nilikuwa tunauza. Alikuwa Babu Jiwa na Babu Mapua, au Wahindi wako Canada sasa, sijui kama wako hai au wamekufa. Lakini mimi nimefanya nao kazi. Nilikuwa na wenzangu pale tuko wanne, tunafanya kazi. Ile duka ilikuwa duka kubwa, nauza redio, makamera, viatu. Ilikuwa duka kubwa sana. Wakati ule wazungu bado walikuwa wapo. Mimi nilikuwa nabeba sana basikeli katika tenga kupeleka ndani workshop ya zile kampuni za redio kutengenezwa. Maanake wewe unapokuja kununua redio unapewa guarantee miezi 6. Ikikukorofisha huko unarudisha. Mimi nachukua ile kama Sanyo au National naipeleka katika ile kampuni, wananipa risiti, wanasema siku fulani ndio uje kuchukua redio. Na kwenda mimi nachukua redio nazirudisha dukani, akija mwenyewe redio anapewa redio yake. Miaka mingi.
71. Baada ya hapo
71, 71 mpaka 73. Baada hapo basi tena nikawa mimi nahangaika hangaika nikahangaika hangaika ndio nikaenda Azam. Nikaenda Azam.
Azam umeingia mwaka gani?
Sikumbuki vizuri, lakini nimefanya kazi miaka 15 bado. Siku muda mrefu.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi wakati huo?
Hela ndogo sana. Wakati unalipa hela nyingi sana, unalipa shilingi 3,000. Nyingi hiyo, 3,000 tu.
Ni kama sawa na shilingi ngapi ya sasa?
Siwezi kujua amount ya usomi, mimi sina usomi bwana.
Lakini
Mimi pangu pakavu. Mimi kidogo saini mwenyewe naandika.
unajua kusoma na kuandika?
Naandika saini, naandika kitu ninachokihitaji kuandika, naandika. Lakini kufuatana na ukweli, mzee mimi kanimaliza sana. Nipenda sana kizungu. Kwa sababu kisema hivyo baba Abdalla Shaweji nimesoma naye. Baba yake mkubwa akampeleka kwenye shule za kiserikali. Kaendelea. Ukisikia mzee Mpili nikwambia Ngomboloni, hapa mimi ndo napokaa. Nilikuwa nakaa mtaa mmoja unaitwa mtaa mrefu nyumbani kwetu kule. Nilikuwa nakaa nyumba kwa baba mdogo. Ndio nilikuwa nakaa. Lakini sasa hivi ndio niko huku.
Mzee Mpili huku kipande, lakini wengi walikuwa wanasema ah, mbona Mzee Mpili kila siku anaonekana da anakaa Rufiji kweli?
Mimi nakaa
Unaona na usafiri gani hivi kila siku unaona unaonekana?
gari nyingi pale, gari nyingi. Si pesa tu. Kwa hiyo pesa utashinda kwenda Dar es Salaam.
Gari pale masaa 4, masaa 3.
Nauli shilingi 5,000. Hakuna nauli nyingi pale. Shilingi 5,000 kwenda kurudi 10,000. Sasa kama ukiwa na shilingi 5,000 yako si unakula tu, unakula chakula shilingi 15,000 unakula chakula unarudi hapa. Kwa hivi na mipango mingine vile vile ya kuendelea sana, lakini bado kidogo.
Mara nyingi Dar es Salaam unaenda kufanya nini?
Na mambo yangu mengi kule mimi sinajulikana na mambo mengi. Kwa hivyo naweza nikaenda kutembea au naweza kwenda na kwa ndugu zangu nikaenda kuwaona. Kama hivi huyu mwanangu kuna vitu kapungukiwa, juzi juzi nimemshughulikia nikamnunulia. Kwangu kule Dar es Salaam mimi nahesabu kama kwangu. Najua mimi Dar es Salaam najulikana sana kuliko hapa Ikulini. Dar es Salaam mimi najulikana sana kuliko hapa Ikulini. Mimi Dar es Salaam yangu. Mimi Dar es Salaam yangu nasema kuliko Ikulini, lakini Dar es Salaam mimi najidai sana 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 sana. Nikienda kule mimi sikosi kurudi na hela ya kula, narudi na lazima. Sasa wenze saidi yuko nje.
Yaani Dar es Salaam huwezi kufa njaa.
Sifi. Yaani ile nikipita barabarani tu peke yake, saa zingine inaweza kusimama magari, mimi nikachukua lift. Kituoni cha basi, mtu anapiga breki, mzee Mpili umemwona yule? Cha. Mzee Mpili gari yako. Mimi naenda gari yako. Sio masiara kweli. Wallahi na hapa. Kwa lilivyo hivi vitu vya kawaida.
Mzee Mpili, sasa hivi unafanya shughuli gani za kukuingizia kipato?
Na sina kipato chochote. Kipato changu tu kama hivi kulima nanasi likiwa limepatikana hapa na chuma na kwenda Ikulini napata mafuta. Nikionana na hawa wananijua, jamani nina nanasi hapa nipeni shilingi 5,000. Wananipa 5,000, 2,000, 3,000. Nauza napata mafuta taa. Nashukuru alhamdulillah. Kama miogo kule ipo, niking'oa miogo vishina viwili nishapata shilingi 2,000, 3,000. Inanisaidia. Sina production nyingine ya kupata kipato. Kwa hivyo nashukuru kwanza nyinyi kufika, mimi nashukuru sana. Kwa sababu mmekuja kunitia changamoto na wengine wapate kujua kumbe Mzee Mpili anakaa Ngomboloni na sisi twende tukakuone Ngomboloni kwake anakaa. Na imani watakuja tu.
Mzee Mpili, tuhadithie historia yako, uliingiaje Yanga ndio ukaanza kuwa shabiki wa Yanga?
Mimi nimeingia Yanga kufuatana na mapenzi yangu tu anko.
Mwaka gani?
Na sikumbuki vizuri, muda mrefu sana. Walikuwa kina Mwandamani. Kama juzi juzi Mwandamani mwanawe yuko Uingereza na Mwandamani baba alikuwa bwana Feza, alikuwa alafu katibu Mwandamani. Mwanawe yuko anaishi Uingereza. Nimemwona JSM mwanawe mimi na akafurahi sana. Nikapiga naye picha mwanawe. Mwanawe Mwandamani alikuwa bwana Feza wetu. Kwa lilivyo anaishi Uingereza na anasema mzee, mimi nimeoa Uingereza mwanamke wa kizungu. Na ukimwona yeye Big Mosi, so lakini ana mwanamke wa kizungu ndio mkewe alioa. Anasema si na furaha nipige nayo picha akaione.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.